Na mtazamaji, polisi huko Cheptais eneo la Mlima Elgon wameanzisha uchunguzi kubaini kilichojiri na kusababisha mwanamume mmoja kijijini Kimabole kumpiga hadi kumuua mwanawe wa miaka 23.
Na inadaiwa kwamba Morris Toto mwenye umri wa miaka 41 alimshambulia mwanawe Esther Nasimiyu Alhamisi usiku baada ya mzozo wa kifamilia, na siku iliyofuata Ijumaa mwili wa mwenda zake ukapatikana chumbani mwake saa 5 mchana baada ya kuchelewa kuamka.
Na kulingana na taarifa ya polisi, mwili wa mwenda zake ulionekana kujaa majeraha yanayodaiwa kusababishwa na kifaa butu.
Msichana huyo ni kama alikuwa amepotea kwa boma kidogo, na tofauti hiyo ikafanya baba yake kwa hasira akataka kumupatia adabu ambayo imeleta kifo cha huyo msichana. So kwa hivyo mimi nikiwa chifu wa eneo hili nataka kukashifu kitendo hicho kwa njia kubwa sana, kwa kuwa hiyo sio suluhu kwa mambo ambayo yanaweza kuwa katika jamii.